Pamoja na sakata la Wema Isaac Sepetu kudaiwa kufumaniwa na mume wa mtu mwishoni mwa wiki iliyopita, lakini mrembo huyu ambaye pia ni mwigizaji mahiri wa filamu hakusita kuonyesha kulijali kwa tukio hilo na kuelezea nia yake ya kuendelea kuigiza filamu. Wema aliyewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 amesema kuwa anajiandaa kushiriki katika filamu mpya inayokwenda kwa jina la Crazy Tenant, ambapo atashirikiana na mkali wa muziki aliyeibuliwa na shindano la Bongo Star Search 2009 Peter Msechu. Filamu hiyo inahusiana na masuala ya usanii unaofanywa katika swala zima la upangaji na uuzaji wa nyumba ambao kwa kiasi kikubwa huathiri wengi katika jamii na hasa Tanzania. Aidha, kutokana na skendo nyingi kumkumba mrembo huyu, ameitonya E-newz kwa hapendelei kutembea na mume za watu, ila anaomba watu wamwache na maisha yake, kwani amekaa kimya lakini bado wanamfuatafuata. Jamani, acheni kumfuata Wema. Ha? Makumbusho ya Taifa nchini Kenya wameazimia kuandaa maonyesho maalum kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa hilo marehemu Mzee Jomo Kenyatta, na tukio hilo limepatiwa jina la Hope and Unity. Waratibu tayari wamekishatoa mialiko mbalimbali na kuweka milango wazi kwa yeyote yule ambaye ana kumbukumbu yoyote ama uzoefu unaohusiana na mtu huyu ambaye ana mchango mkubwa kabisa katika historia ya Kenya. Vitu ambavyo vinaweza kutumika ni kama vile picha, barua, nakala mbalimbali zilizoandikwa na kuhusiana na uzoefu ambao watu wengine wamekuwa nao juu ya marehemu Mzee Jomo Kenyatta.
Get in the music, music.
Msanii Sara Zawede amesema kuwa ameamua kuongeza nguvu zake nyingi katika kupiga muziki wake wa bendi ili kujijengea jina katika hilo. Zawede ambaye alianzisha bendi yake inayofahamika kama Zawie mapema mwaka jana amesema kuwa ni changamoto kubwa kutengeneza jina na kuwa kipenzi cha watu katika muziki, lakini mafanikio makubwa yanapatikana katika mwelekeo huo. Zawede pia ameweka wazi kuwa anavutiwa sana na bendi ya Afrigo ambayo imepiga hatua kubwa na kujijengea jina na sasa anajivunia mafanikio kwa kupendwa na wengi pasipokuwa na nyimbo mpya ambazo wanatoa mara kwa mara. Hongera sana Zawede, keep it up.
With ups and downs.
Mtoto wa marehemu Whitney Houston, Bobbi Kristina ameripotiwa kuanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na kakake wa kufikia Nick Gordon baada ya kuonekana mapema jana wakipeana mabusu moto moto hadharani. Binti huyu ambaye sasa ametimiza umri wa miaka 19 alionekana pamoja na Nick mwenye umri wa miaka 22 katika mishemishe za kununua chakula cha mchana, na ukaribu wao ulizua maswali na hisia za wawili hao kuwa tayari wameshaanza kujinafasi baada ya mama yao kuachia ukumbi. Whitney alimchukua Nick na kumlea kama mtoto wake na kumfanya mmoja wa wanafamilia yake miaka 10 iliyopita baada ya kugundua kuwa kijana huyu alikuwa akiishi katika mazingira magumu.
My name is Asia Idarous Khamsin. I'm a fashion designer, mother of fashion Tanzania. You are watching E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. Ni Dominic Nyalifa. Asanteni sana kwa picha zenu za Hala 5 zinapendeza sana. Kumbuka email yetu ni enews@eatv.tv. Na hapa tunaye mmoja mwingine wa mtazamaji wetu ambaye ametuma video clip yake. Yeye leo anasemaje?
Naitwa Mansuri kutoka ndani ya Kinondoni. Nawapa hai ndugu zangu wote, nampa hai Maina, nampa hai DJ Joe wa Kinondoni, bila kusahau angalia E-newz EastAfricaTV. Burudani bwana, kula dawa gwala kwanza.
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.